Hanniya alishuka kutoka kwenye basi la umma akiwa amebeba begi lake la zamani lililoshonwa mara kadhaa. Mikono yake ilikuwa na alama za uchakavu, zikionyesha maisha ya mapambano aliyoyapitia. Shule ya sekondari ya Nyota ilionekana mbele yake, jengo kubwa lenye milango ya mbao yenye kung'aa na nyasi zilizopambwa kwa umaridadi wa hali ya juu. Alishusha pumzi nzito akijaribu kujipa moyo. Wanafunzi wenzake walikuwa wakifika mmoja mmoja, wengine wakiteremka kutoka magari ya kifahari yaliyokuwa yaking'ara kwa mwanga wa jua. Walipita karibu naye huku wakizungumza kwa sauti za shauku na vicheko. Hanniya alihisi macho yao yakimchunguza wakimwangalia kutoka juu hadi chini. Walimwona kama mtu asiye wa kiwango chao. Ndiyo huyo, yule msichana wa kijijini. Sauti ya msichana mmoja ilivuma kwa dhihaka. Begi lake linaonekana kama limeokotwa jalalani. Hanniya alijifanya kama hajawasikia. Alitazama mbele akijaribu kuficha machozi yaliyokuwa yanakaribia kumtiririka. Aliyapenda masomo, lakini kila siku katika shule hii ilikuwa vita ya kiroho kwake. Snora, msichana mrefu, mwenye ngozi nyororo na nywele zilizosukwa kwa ustadi wa hali ya juu, alisimama karibu na marafiki zake wawili. Alitabasamu kwa kejeli huku akimwangalia Hanniya. Unadhani shule hii ni kwa ajili ya watu kama wewe? Snora alitoa maneno hayo kwa sauti ya dharau, akijaribu kuvutia umati wa wanafunzi waliokuwa wakipita. Hanniya hakusema chochote. Alijua kwamba kujibu kungeleta matatizo zaidi. Alichukua hatua ndogo kuelekea darasani, akihisi uzito wa macho ya kila mtu ukimfuatilia. Baadaye mchana huo, Snora na marafiki zake walimvizia Hanniya katika korido ya shule. Walikuwa wamepanga njama nyingine ya kumnyima raha. Hanniya, umewahi kusikia kwamba masikini hawapaswi kutumia vitu vya bei ghali? Snora aliuliza huku akichukua kalamu mpya ya rangi ya dhahabu kutoka mkononi mwa Hanniya. Ni yangu. Hanniya alisema kwa sauti ya chini, akijaribu kuyazuia macho yake kutazama chini. Yako? Ha? Unawezaje kumudu kununua kitu kama hiki? Lazima umeiba. Snora alisema huku marafiki zake wakicheka kwa kelele. Walitupa kalamu hiyo mbali na kisha wakaondoka, wakimwacha Hanniya akiwa ameinama, akikusanya vitu vyake huzuni. Hakuna aliyemsaidia. Hata walimu walionekana kufumbia macho matukio hayo. Usiku huo, Hanniya alijifunika shuka akiwa bwenini, machozi yalitiririka kimya kimya. Alijiuliza mara nyingi kwa nini maisha yalikuwa magumu sana kwake. Lakini hata hivyo, aliamua moyoni mwake kwamba asingeacha changamoto hizi kumzuia kufikia ndoto zake. Hii ilikuwa tu mwanzo wa vita, na licha ya uchungu wa sasa, aliamini bado kungekuwa na mwanga mwishoni. Siku moja usiku ulikuwa umetulia na mwezi ulikuwa uking'ara katikati ya anga, mwangaza wake uliakisi kwenye barabara ya vumbi. Hanniya alikuwa amebeba mfuko wa mboga, mkono mmoja ukining'inia kwa uzito wa bidhaa alizokuwa amenunua sokoni. Safari ya nyumbani kwa ilikuwa ndefu zaidi usiku huo, lakini hakukuwa na njia nyingine, ilikuwa lazima avuke barabara hiyo yenye giza na utulivu wa kutisha. Ghafla alimuona mtu akiwa amelala kando ya barabara, mwili wake ukiwa haufanyi harakati zozote za kusimama wala kutembea. Hanniya alisimama kwa sekunde chache, moyo wake ukipiga kwa kasi. Nuru hafifu ya taa ya barabarani ilimsaidia kumwona vyema. Alikuwa kijana na harufu ya pombe ilijaa hewani. Kinyume na matarajio yake, uso ule haukuwa mgeni kwake. Alipomkaribia, aliitambua sura hiyo, Zane. Kijana mwenye hadhi shuleni anayetamaniwa na kila mtu, sasa alikuwa amelala hapo, alionekana dhaifu na asiyejiweza. Hanniya alisita kwa muda, macho yake yakitafuta msaada. Lakini hakukuwa na mtu yeyote karibu. Zane, aliita kwa sauti ya chini, akijaribu kumwamsha. Hakujibu.
Alipiga magoti karibu naye, akishangaa ni kwa jinsi gani kijana tajiri kama huyu aliishia katika hali ya aibu kama hiyo ya ulevi. Hanniya alishusha pumzi ndefu na kujikaza moyoni. Hakutaka kumwacha hapo, lakini hakujua cha kufanya. Lazima nimsaidie, alijisemea. Kwa taabu alimuinua Zane kwa kuushikilia mkono wake mmoja begani. Zane, jaribu kusimama. Aliongea kwa upole lakini kwa msisitizo. Zane alikuwa mzito, mwili wake ulikuwa mzito kwa pombe alizokunywa. Hanniya alijitahidi kwa kila nguvu aliyokuwa nayo hadi alipofanikiwa kumsimamisha, ingawa kwa shida. Walitembea kwa hatua za polepole kuelekea kituo cha teksi kilichokuwa karibu. Njiani, Hanniya alihisi maumivu kwenye mikono yake kwa sababu ya uzito wake, lakini hakukata tamaa. Hakukuwa na mtu mwingine wa kusaidia. Alipofika kituo cha teksi, alimkuta dereva mmoja aliyekuwa amepumzika. "Samahani, unaweza kumpeleka huyu kijana nyumbani kwao?" aliuliza kwa sauti ya unyenyekevu, akijaribu kuficha woga wake. Dereva alimwangalia Zane kisha akakubali. "Lakini itabidi ulipie kwanza." Hanniya aliuangalia mkoba wake wa fedha. Alikuwa na pesa za mwisho ambazo zilikuwa za matumizi yake kwa wiki nzima. Alishusha pumzi, akatoa noti zile chache na kumpa dereva. "Hizi zitatosha?" Dereva alichukua fedha hizo na kumsaidia kumweka Zane ndani ya gari. Hanniya alitoa maelezo ya mtaa anaoishi Zane pamoja na anwani ya nyumba yao. Alihakikisha kwamba kijana huyo lazima afike nyumbani salama. Alipotazama gari likiondoka, alihisi mchanganyiko wa hisia za furaha kwamba amefanya jambo jema, lakini pia hofu ya nini kingetokea bila pesa alizokuwa nazo. Kesho yake shuleni, Hanniya alikaa kimya kwenye kona ya darasa lake, akijaribu kusahau tukio la usiku uliopita. Lakini hata hivyo, moyo wake ulikuwa mzito kwa mawazo. Ikiwa je, Zane alifika salama nyumbani? Katika kona nyingine ya shule, Zane alikuwa amesimama karibu na marafiki zake, lakini mawazo yake hayakuwa pale. Hakuweza kuisahau sura ya Hanniya, msichana aliyemsaidia wakati ambao hakuwa na uwezo wa kujisaidia. Hakuelewa kwa nini mtu kama Hanniya, ambaye mara nyingi alidharauliwa na wanafunzi wengine, angejitoa kwa namna ile kwake. Alianza kumtafuta kwa macho, akijaribu kujua ni namna gani angeshukuru kwa kile alichofanyiwa. Siku hiyo, kwa mara ya kwanza, Zane hakuhisi fahari ya hadhi yake au utajiri wake. Badala yake, alihisi upweke mkubwa, akisumbuliwa na fikra za usiku uliopita. Kulikuwa na kitu tofauti juu ya Hanniya, na hata bila kuelewa kwa nini, moyo wake ulianza kuvutiwa naye. Zane alianza kumfuatilia Hanniya kwa siri, akivutiwa na upole wake wa kipekee na namna alivyojitokeza kuwa tofauti na wengine. Ingawa hakuwa mtu wa kupenda mazoea na wasichana, kwa Hanniya kulikuwa na kitu tofauti. Hakuwa na haraka ya kumkaribia moja kwa moja, bali alichagua njia za upole na za heshima. Siku moja, Hanniya alipokuwa akisafisha meza baada ya kipindi cha mchana, alikuta kalamu mpya ya gharama juu ya kitabu chake. Aliitazama kwa mshangao, moyo wake ulidunda. Hakujua nini kilitokea, lakini moyoni alihisi ilikuwa zawadi kutoka kwa mtu aliyemjali kwa siri. Kilichomshangaza zaidi ni kwamba kalamu hiyo ilikuwa imeandikwa jina lake kwa maandishi mazuri ya dhahabu, Hanniya. Zane aliyekuwa amesimama mbali kidogo, alitazama kwa furaha alipomwona Hanniya akishangazwa na zawadi yake. Tabasamu lake la polepole lilificha hisia alizokuwa nazo, shukrani kwa msichana huyu ambaye kwa namna fulani alimsaidia kujiona kuwa bora zaidi. Siku zilipita, Zane alijikuta akichukua nafasi ya kumlinda Hanniya dhidi ya dhihaka za Snura na kundi lake. Alipoingia darasani na kuwasikia wanaendelea na maneno ya kumdhalilisha Hanniya, alisimama katikati yao, akitazama moja kwa moja machoni mwa Snura.
Snura, kwa nini huwezi kuacha kumtaja vibaya mtu ambaye hajakukosea? Aliuliza kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka. Kundi lote lilinyamaza, likishangazwa na jinsi Zane alivyoonekana kumtetea Hanniya. Snura, akiwa ameishiwa na maneno, alijaribu kutabasamu kwa dharau. Huyo Hanniya hana thamani yoyote, Zane. Ni masikini tu ambaye hana kitu cha kujivunia. Zane alimsogelea Snura, uso wake ukiwa thabiti. Heshima siyo mali, Snura. Ni kitu ambacho unapaswa kukijenga kwa matendo yako. Na kwa sasa ni wazi kwamba huna heshima hata kidogo. Maneno yake yalichoma moja kwa moja kwenye moyo wa Snura. Hakuwa amezoea kukemewa, haswa na Zane. Alijikuta akishikwa na woga, huku hasira na wivu vikizidi kujaa moyoni mwake. Snura hakupenda jinsi hali ilivyokuwa ikiendelea. Kwa muda mrefu alikuwa akimpenda Zane kwa siri. Aliamini kwamba nafasi yake kama msichana maarufu zaidi shuleni ingetosha kuuvutia moyo wake. Lakini sasa msichana masikini kama Hanniya alikuwa amechukua nafasi ambayo Snura aliona ni haki yake. Kila mara Zane alipokuwa karibu na Hanniya, Snura alihisi moyo wake ukijaa wivu wa kupindukia. Tabasamu za Hanniya kwa Zane zilionekana kama tusi kubwa kwake. Alijua wazi kwamba Zane alikuwa ameanza kumpenda Hanniya. Snura aliamua kuikomesha hiyo hali. Sitakubali Hanniya achukue nafasi yangu kwa Zane. Zane ni wa kwangu mimi pekee yangu, alijisemea kwa sauti ya hasira. Macho yake yaking'aa kwa hila, Snura alianza kupanga njama za kumwangusha Hanniya, akitumia kila mbinu kuhakikisha kwamba msichana huyo hafanikiwi katika shule hiyo wala katika maisha yake. Hanniya, bila kujua hatari iliyokuwa ikimsubiri, aliendelea na maisha yake shuleni, akijaribu kuhimili changamoto zote. Zane, kwa upande mwingine, alijikuta akizidi kuvutiwa na ujasiri wa Hanniya. Kila alichokifanya kwa ajili yake kilimpa furaha ya kipekee. Alijua kwamba hata mambo madogo kama kumlinda na kumtia moyo yalikuwa na maana kubwa kwa msichana huyo wa kipekee. Siku hiyo ilianza kama kawaida kwa Hanniya, lakini ilimalizika kuwa moja ya siku mbaya zaidi maishani mwake. Mara tu walimu walipoingia darasani na kutangaza kufanya msako wa ghafla, alihisi moyo wake ukianza kwenda mbio. Hakuelewa ni kwa nini kulikuwa na hali ya wasiwasi ndani yake, lakini hakuwa na sababu ya kuhofia, hakuwahi amefanya kosa lolote. Walimu walipokagua mabegi ya wanafunzi, Hanniya alishangaa walipofikia begi lake na kusimama ghafla. Mwalimu mmoja alinyanyua kifungu cha pesa, akikitazama kwa mshangao na ghadhabu. Hii ni nini? Ni wewe umeiba hizi pesa, Hanniya? Mwalimu alitangaza kwa sauti kubwa, macho yake yakionyesha masikitiko makubwa. Darasa lote lilikaa kimya kwa mshangao, kisha minong'ono na kicheko cha dharau vikaibuka kutoka kwenye kundi la Snura. Nilijua tu masikini hawawezi kujizuia kuiba wanapoona pesa nyingi, Snura alisema kwa sauti ya dhihaka, huku akiwavuta marafiki zake ambao walimcheka sana Hanniya. Hanniya alijikuta amesimama peke yake mbele ya darasa, akitetemeka kwa hofu na aibu. Machozi yalimtiririka taratibu usoni mwake, lakini hakujitetea. Hakujua la kusema. Hakuwa hata amewahi kushika pesa nyingi kama hizo maishani mwake sembuse kufikiria kuziiba, lakini sasa kila mtu alionekana kuamini kwamba alifanya hivyo. Zane aliyekuwa amekaa nyuma ya darasa hilo alinyanyuka kwa hasira. Hanniya hawezi kuiba pesa zote hizo, alisema kwa sauti yenye mamlaka. Yeye sio mtu wa aina hiyo. Mwalimu alimtazama Zane kwa mshangao. Una hakika, Zane? Pesa hizi zimepatikana kwenye begi lake. Unataka kusema nini? Zane hakujibu mara moja. Badala yake alitazama moja kwa moja kwenye macho ya Hanniya.
Kulikuwa na kitu cha pekee katika uso wake, kitu kilichomwambia kwamba Hanniya alikuwa na hatia moja tu, ya kuwepo mahali pabaya wakati usiofaa. Alijua lazima kuna njama hapa. Snura ndiye aliyekuwa nyuma ya mpango huu. Aliwashawishi marafiki zake kuficha pesa hizo kwenye begi la Hanniya ili kumchafua. Zane alisema hivyo kwa mwalimu ambaye hakuamini moja kwa moja. Unathubutu vipi kuniingiza kwenye mkenge ambao sijahusika nao, Zane? Snura aliongea kwa hasira. Zane alitoa ushahidi wa maandishi kutoka kwa mmoja wa marafiki zake Snura ambaye alikubali kusema ukweli. Baada ya Zane kumfumania anaweka kibunda cha pesa kwenye begi la Hanniya. Na alimwambia ili kuwa salama lazima awe kimya kwa Snura na atoe ushahidi dhidi ya Snura, la sivyo angefukuzwa shule kabisa. Msichana huyo aliogopa na akakubali kutoa ushahidi dhidi ya Snura. Snura alishtuka na kumtazama rafiki yake kwa hasira. Hatimaye, walimu waliamua kuwaita wazazi wa Snura kwa mazungumzo makali zaidi ili wampe onyo mtoto wao. Kundi la Snura liliaibika mbele ya darasa zima. Lakini hata baada ya fedheha hiyo, Snura hakujionyesha kuwa na majuto. Badala yake, alitabasamu kwa dharau na kuapa kisiri siri kwamba safari hii angemkomesha Hanniya kwa jambo kubwa zaidi. Snura aliamua kumkomesha Hanniya kwa namna ya tofauti zaidi. Alimchukia kiasi kwamba hakutamani kumuona tena. Siku moja alimlipa pesa mpishi wa shule amwekee Hanniya kimiminika kwenye chakula chake. Mpishi aliuliza ikiwa ni salama, isije kuwa sumu. Snura alimuhakikishia mpishi kwamba ni dawa ya kawaida tu ya kumlaza usingizi kwa muda mfupi. Mpishi alikubali bila kujua ni sumu. Alimpa Hanniya chakula kilichowekwa sumu ya taratibu. Lengo la Snura lilikuwa kumfanya Hanniya aumwe na kushindwa kuendelea na masomo wala kuwa karibu na Zane. Hanniya hakujua lolote. Alikula chakula hicho kwa imani, lakini muda si mrefu alianza kuhisi maumivu makali ya tumbo. Alipoteza fahamu na kupelekwa hospitalini kwa haraka. Walimu na wanafunzi walihisi huzuni kubwa, lakini Zane alijua kulikuwa na kitu zaidi hakikuwa sawa. Alianza kufuatilia nyendo za Snura kwa karibu na hatimaye alipata ushahidi mwingine kwamba Snura alikuwa nyuma ya tukio hilo. Baada ya ushahidi kukusanywa, walimu waliamua kumchukulia hatua kali Snura. Aliitwa mbele ya bodi ya shule pamoja na wazazi wake na kupewa barua ya kufukuzwa. Shule yetu haiwezi kuvumilia tabia za kijinga kama hizi, mkuu wa shule alisema kwa sauti ya ukali. Snura aliondoka shuleni kwa aibu kubwa, huku akijua kwamba kila kitu kilichompata kilikuwa matokeo ya chuki na wivu wake wa kipumbavu. Wakati Hanniya alipokuwa akipona taratibu hospitalini, Zane alikuwepo karibu naye kwa kila hatua. Alihakikisha anapata kila kitu alichohitaji na kumpa faraja. Niliahidi nitakulinda na sitakubali mtu yeyote akuumize tena, alimwambia kwa upole akimshika mkono. Baada ya kurudi shuleni, Hanniya aligundua kwamba maisha yake yalibadilika. Alikuwa na watu waliompenda na kumheshimu, huku Zane akiwa upande wake siku zote. Wote wawili walijifunza thamani ya upendo wa kweli na nguvu ya kusimama dhidi ya uovu, hata katika mazingira magumu zaidi. Hadithi yao ilimalizika kwa mafanikio, huku wakiwa wameshinda changamoto zote zilizokuwa zimewekwa mbele yao.